Yes, just for the hip hop. Tupo na mwanetu kutoka Bugarika, Nchama the Best. Hapa hapa Raxel Mwanza kwenye tamasha la TMT Festival mwaka 2023. Mambo ni aje bro?
Kama kaa mzee wangu.
Bana, tupo Mwanza hapa hapa.
No, Mwanza nimekuja kwa sababu nipata matatizo kidogo. Yeah, lakini niko Mwanza, si nyumbani. Niko nyumbani.
Bana, kumshuhudia Nchama the Best kwenye tamasha la TMT Festival ina sound good sana na ina inspire watu wengi sana kwenye utamaduni wa hip hop. Nini ambacho kimemsukuma Nchama the Best kuwepo hapa?
Mimi nimetokea kwenye hivi vitu najua. Nakumbuka kulikuwa kuna kilinge, ilikuwa ni 2012 13 hapa hapa Afrika bana. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nimetokea na napenda sana movement za hip hop. Ambapo kwanza nimefurahi ni kitambo hivi vitu havipo Mwanza. Kwa hiyo TMT wameleta hichi kitu, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ndio maana imenisukuma kama msanii pia kama mtu anayependa hip hop na utamaduni wa hip hop kiujumla, nimekuja kuwa support my brother.
Kwa experience ambayo uko nayo kuhusiana na game la hip hop hapa Mwanza, unadhani ni kitu gani ambacho kinafelisha kuwepo kwa matukio kama haya?
Sasa hivi hatuna sana events kama hizi. Sijajua shida ni nini, lakini nahisi ule uhamasishaji umepungua kidogo. Zamani kulikuwa kuna mabro kweli wanaweka power, wote wamehamia Dar es Salaam. Kwa hiyo wamebaki watu ambao wanaogopa kuthubutu. Ndio maana wanatoka watu kule wanakuja kufanya. Kama kulikuwa kuna Gogo Vinu ambayo iliandaliwa na Jeff Jerry, lakini naona alikwamishwa na watu wa huku huku. Kwa hiyo mimi nadhani tunakosa tu watu wenye power ya kufanya hichi kitu.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini Nchama ni mtu mwenye experience, naweza nikasema sasa hivi na game ya muziki, ana inspire watu wengi. Kuna mtu anakutazama wewe ili aendelee kufanya zaidi. Mchango wako ni upi katika kuhakikisha vitu kama hivi vinafanyika sasa? Umefocus na nini sasa?
Kikubwa tu ni watu wa focus katika dream zao, unajua. Napenda tufanye sana kwa sababu ukija kuangalia Mwanza kwa sasa hivi tumelala kidogo. Hatutoi. Zamani kila mwaka unatoa msanii, lakini hiyo imekuwa sio. Nadhani baada ya mimi na Manengo hajapatikana yule tena kunani kufanya. Nje labda unamuona kama Masinzi anajitahidi, anatafuta nafasi, vitu kama hivi, lakini tunakosa wanaotaka kufanya hichi kitu. Sijajua ni kwa nini, ila nadhani tumeingiwa na yule uvivu na kuchukulia mziki kwamba sio kitu au ni kitu kigumu. Kwa sababu nimekuja Mwanza wanaenda studio. Zamani ukienda studio unakuta watu wasanii wengi wanarekodi, wanasubiri kurekodi. Lakini kwa sasa hivi hauoni hicho kitu. Umeona? Yaani studio unakuta producer tu amekaa anapiga story au anaangalia movie. Ila da unakuta watu wanafanya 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 wanafanya. Watu wanashindwa kujua kwamba mziki ni kama watu wanaochimba dhahabu. Umeshaambiwa hapa ukipima kuna dhahabu. Kwa hiyo hujui lini unaifikia. Ndio mziki. Endelea kutoa kazi, fanya kazi, na ukiendelea kurekodi kila siku unakuwa mpya kila siku. Hicho tunamiss hicho.
Baada ya ukimya wa muda mrefu, Nchama the Best amekuja ametoa Alikufa kwa Rhymes. Idea ilitokana na nini na kwa nini uliamua kufanya wimbo ule katika biti ambalo lishawahi kufanyika na msanii wa zamani pia?
Ya, Alikufa kwa Rhymes ni ngoma ambayo nilitoa pale Alikufa kwa Ngoma ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Ni kati ya ngoma ambayo nilikuwa naipenda sana. Kwa hiyo nashukuru nilifanya hicho kitu, ingawa nimeifanya kuiachia ilikuwa ni ngumu sana. Lakini Monster, J Monster producer alikuwa ananiambia achia ngoma ni kali, unaweza kufanya kitu. Umeona? Lakini mwisho wa siku nilipokifanya na Mheshimiwa Naibu Waziri akaona, akanipigia simu, akanipongeza. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Idea Alikufa kwa Rhymes imetokana na Alikufa kwa Ngoma. Kwa hiyo nikatafutia weakness wa marappers nikawaweka katika mfumo Alikufa kwa Ngoma. Yeah.
Tutarajie nini sasa kwa Nchama katika kumalizia malizia huu hapa mwaka 2023?
Au mwaka soon naachia ngoma. Nilikuwa niachie mapema lakini kuna matatizo yamejitokeza, kwa hiyo nimebidi ni stop kidogo, lakini soon tu.
Yeah, man.
Awategemea hata kama sio wiki ijayo, wiki inayofuata. Lazima nije kabla ya Disemba.
Oh yeah. Kama sio wiki ijayo basi wiki inayofuata. Nchama the Best, zungumza na wana ambao wanakutazama kupitia VOT Media kuhusiana na culture nzima ya hip hop.
Tuendelee kusupport muziki wa hip hop sababu hip hop ni muziki ambao una base katika maisha yetu halisi tunaoishi kila siku. Kwa hiyo watu support, yani kwa sababu hatufanyi, sisi tunafanya kwa ajili ya watu. Kwa hiyo tunafanya hip hop, sio hip hop ngumu, hakuna hip hop muziki mgumu, mrahisi. Wote tunatumia lugha ya Kiswahili, tunaweka maneno ya Kiingereza kidogo na wenyewe wanaoimba wanafanya hivyo hivyo pia. Kwa hiyo kikubwa tunaomba sana support yao na wapenda sana.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.